Chiku aliingia na ule mfuko ndani baada ya kuuchukua kwenye sofa ambapo alikuwa ameweka yule kijana. Tulibaki kimya kama tuliokuwa tuko msibani. Punde akarudi pale sebuleni, akatutazama kwa sekunde kadhaa. Bila shaka alishindwa kuuelewa ukimya wetu, pengine alishindwa kupata jibu kama tulikuwa tunaogopana au ndio heshima zenyewe. Ngoja mgeni wangu akajimwagie maji kwanza, alisema Chiku akiwa anamtazama yule kijana kwa macho ya kuuliza. Twende Loli, alisema. Akanigeukia kabla ya kuanza kupiga hatua kuelekea ndani. Niliinuka na kumfuata. Yule kijana akatusindikiza kwa macho, lakini zaidi alikuwa ananitazama mimi, kwani niliweza kumuona kupitia kingo za macho yangu kwa wakati tulipokuwa tunapinda kona kuingia kwenye chumba kingine. Tulitembea tukiwa tunaviacha vyumba kadhaa nyuma yetu, na baada ya kupinda kulia kisha kushoto, Chiku alisimama mbele ya mlango wa chumba kimoja kisha akakifungua. Kilikuwa ni chumba kikubwa sana, kilikuwa kina kila kitu, seti moja ya TV, kompyuta, jokofu dogo, seti mbili za kochi, stuli ndogo 4 na meza ndogo moja. Mbele ya chumba hiki ulionekanika mlango ambao ulikuwa uko mbele yetu. Karibu Roli, alisema huku akiwa anaingia ndani. Asante dada. Nikajitahidi kujibu ingawaje mdomo ulikuwa ni mzito kwa kuduaa. Chumba hiki nacho kilikuwa na maajabu yake. Kilipangwa mfano wa chumba cha jiko. Ilikuwepo meza moja kubwa ikiwa na jiko dogo la umeme juu yake. Pamoja na jiko pia kulikuwa kuna birika la umeme. Kushoto lilisimama kabati la wastani lenye vifaa vichache tu vya chakula sehemu ya juu. Sehemu ya kati kulikuwa kumepangwa masufuria, sehemu ya chini kulikuwa kumepangwa vyakula vya makopo, kuanzia maziwa, samaki na nyama za kopo, maharage na mahindi pia. Niliweza kuviona hivyo pale Chiku alipokuwa amefungua. Sehemu ya kuwekea vyombo ilikuwa ni ya kioo, hivyo niliweza kuviona hata bila kufunguliwa. Kwenye kona nyingine kulikuwepo meza ya wastani ambayo ilikuwa imepambwa kwa viti viwili. Kona nyingine lilisimama jokofu kubwa ambalo lilikuwa lina aina mbalimbali za mboga kama vile nyama za kuku, ng'ombe, mbuzi, samaki, matunda, karoti, nyanya na vitu kama hivyo. Kando ya hilo jokofu kulikuwa kuna viroba vya mchele na sukari. Maisha hayo ni mazuri jamani. Kwa wengine kupata japo kilo moja tu ni shughuli, huku wengine kununua kiroba kizima haikuwa ni tatizo kwao. Kweli tembea uone. Kule kabatini kulikuwepo na pakti za unga wa sembe, tambi na mafuta ya kula. Waga yuko mtumishi anayetupikia, lakini asipokuwapo huwaga tunajipikia wenyewe. Unapojisikia kula chochote kile utakipata kwenye chumba hiki hapa, alifafanua Chiku, nami nikatikisa kichwa kuashiria kumuelewa. Tulipotoka hapo tukawa tumeingia katika chumba kingine, na kila tulipokuwa tunatoka chumba kimoja kuingia kingine ilikuwa ni lazima kukatisha katika ile sebule ambayo tulikuwa tumeipita baada tu ya ile ya kwanza ambayo tulikuwa tumemwacha yule kijana. Kumbe na upande huu pia ipo sebule nyingine pamoja na chumba cha kupatia maakuli. Chiku alifungua mlango akaingia na mimi nikamfuata kwa woga woga tu, tukawa tumeingia ndani. Kilikuwa ni chumba kizuri ajabu. Kilipambwa vilivyo, kitanda ni kile kikubwa cha futi 6 kwa 6. Kilikuwa ni kizuri kilichotandikwa vizuri kwa mashuka ya bei mbaya. Nilidua sikupata kulala kwenye kitanda kizuri kama hiki. Kulia kwa mlango tulioingia ulikuwepo mlango pia. Chiku akaufuata akaniashiria kwamba nimfuate, na mimi nikawa nimemfuata. Kulikuwa na milango miwili. Hii hapa ni bafu na hiki hapa ni choo, alisema Chiku huku akiwa anafungua mlango mmoja mmoja, akinipa fursa ya kuweza kuchukulia ndani. Vilikuwa visafi mno, tena kile choo ni cha kukalia kama kiti. Havikuwa vigeni kwangu, maana hata kule kwa mjomba vipo, ila sema tu muundo wa hivi ni mzuri zaidi. Upande wa pili wa kitanda kulikuwepo na kabati moja la uhakika. Sikuwaza kama lile lilikuwa ni kabati mpaka pale Chiku alipokuwa amebofya vitufe fulani vina kabati lile likajisogeza. Alibonyeza vingine, kabati likawa wazi. Ndani kulikuwa na kila kitu kwa mtazamo wa haraka. Mahitaji yako yote ya nguo utayapata humu. Akiwa anaifungua ile kabati sasa. Sikuwa nimeiona simu ile hadi nilipokuwa nimesikia ule mfumo wake. Bila shaka kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anapiga. Chiku aligeuka kama umeme na kuiendea pale mezani. Hello, aliita na kusikilizia. Sawa, alijibu kwa mkato na kukata simu kisha akanigeukia. Unahitaji kuoga na kubadili nguo. Na fikiri nusu saa inakutosha. Nasi tunatoka mara moja hapa, baada ya nusu saa tutakuwa tumesharudi, Alisema haraka haraka akionekanika kutakiwa haraka mahali. Sikuweza hata kujua ni wapi wanaenda, maana sikuweza kuyasikia maneno ya upande wa pili kwenye simu ile. Najua kwamba una njaa. Kuna chakula ndani ya dining room hapo, mlango wa kwanza tu baada ya ile sebule kubwa. Aliyesema hayo akiwa anatembea sasa. Mimi niliachwa nikiwa nimeduaa. Nusu saa baadaye tulikuwa tuko mezani tunakula. Hata hivyo walinikuta nikiwa nimewasubiri kwa zaidi ya dakika 10. Baada ya kuondoka Chiku, nilifungua ile kabati na kuikagua. Nguo zangu zote nilizokuwa nimemwachia Chiku zilikuwepo, na pia kulikuwepo na mashuka, taulo za kuogea pamoja na makoti yale ya kuvaa nyakati za baridi. Nilipofungua upande mwingine wa kabati nilikuta maboksi ya vipodozi aina tofauti 10. Niliguna kwa mshangao. Lolita, mimi yale mafuta ya Rays yalitosha kabisa. Hata hivyo vipodozi vingine sikupata kuviona. Huko sikuwa na shughuli nako, sikuona umuhimu wake kwangu. Kwani ule weusi wangu wa kung'aa tu mwenyewe ulinitosha sana. Ni ule weusi adimu sana, ambao ni wachache sana ambao waliojaliwa upendeleo kama mimi waliokuwa nao. Hata nisipopaka mafuta yoyote huwezi kabisa kujua. Nilichukua kitenge na taulo kisha nikabadili na kujifunga kitenge, nikakiendea kile chumba ambacho nilielekezwa kwamba ilikuwa ni choo na bafu. Nilifungua mlango na kuingia. Nikajiona kwenye kioo kilichokuwa kipo mbele yangu. Chini yake kulikuwepo na sinki la kunawia. Nilipotupa macho yangu upande wa kulia kulikuwepo na mlango. Pia upande wa kushoto kulionekanika mlango. Nilifungua kushoto kwanza kwa kuwa ulionekanika kuwa karibu yangu. Hiki kilikuwa ni choo. Hakikuwa tofauti sana na kile cha kule kwa mjomba. Niliufunga mlango haraka na kuiendea kile cha upande wa kulia. Hii ilikuwa ni bafu pana yenye lile sinki kubwa la kuogea. Bomba la kuingiza maji huko ilikuwa ni midomo miwili, kila mmoja ulikuwa na sehemu ya kufungulia. Baada ya kuingia na kufunga mlango nyuma yangu, niliona msumali pale nyuma ya mlango. Nilipachika hapo ile taulo langu na kisha nikainama pale kwenye sinki na kufungua maji. Nusura nipige kelele. Maji yalikuwa ni ya moto kama yalikuwa yanachemka jikoni. Nikafunga haraka sana, nikafungua ile nyingine. Maji yake yalikuwa ya kawaida. Sasa nikaelewa sababu ya ile bomba kuwa na sehemu mbili, kila mmoja ikiwa na koki yake ya kufungulia. Nikafungua maji ya moto kiasi, kisha nikaweka maji ya kawaida kwenye ndoo na kuanza kuoga. Sikujisikia kutumia lile bomba la mvua wala sinki. Maji yalikuwa na hali ya uvuguvugu. Sasa nilianza kuoga. Dakika 10 baadaye nilikuwa navaa. Katika vile vipodozi nilitumia manukato ya aina moja ambayo nilipata kumsikia nayo Chiku. Nilipojitazama kwenye kioo nikaridhika kuwa kweli nilikuwa nimependeza. Nikawa ninatoka taratibu kabisa kuelekea sebuleni. Pale sebuleni nikaangaza macho na kuona kama kulikuwa na gazeti ili hata niendelee kusoma katika hali ya kusubiri. Sikuwa na haraka ya kula kabla wenzangu kurudi. Nilipoangaza macho pale sebuleni sikuona hata gazeti moja, isipokuwa kulikuwa na TV ambayo ilikuwa imewashwa. Chini ya meza ya TV kulipangwa video nyingi sana. Baadhi yake niliwahi kuitazama kule kwa mjomba na nyingine zilikuwa ni mpya kabisa kwangu. Moja kati ya zile nilizowahi kuziona ilinifanya hadi nikaunguza maziwa kwa mjomba. Hadi leo hii mimi na Lulu tunaikumbuka sana siku hiyo, na tukiikumbuka huwaga tunacheka sana, maana ilikuwa ni sinema ya aina yake. Wakati mwingine hata nikikumbuka nikiwa niko peke yangu huwaga nacheka sana. Nikaendelea kuikagua sebule hiyo, ila sikuona hata kitabu ili nipate walau kupitisha macho. Kipindi kilichokuwa hewani kwenye TV sikukipenda. Nikatamani kubadilisha, lakini sikutaka nianze kuchokonoa chokonoa vitu vya watu. Kisha niliamua kujisogeza tu kwenye sofa moja na kukaa nikiwa sasa natafakari maisha ya Chiku. Sijui hapa ndio kwa mjomba wake, na kama ndivyo watakuwa wapi muda huu? Maana hapaoneshi kabisa kuwa na watu zaidi ya wale ambao Chiku aliniambia. Sasa hapa ni kwake au ni kwa nani? Maswali yote hayo hayakuwa na majibu, labda Chiku mwenyewe ndiye ambaye alikuwa na majibu. Na hapo siwezi kabisa hata kumuuliza nitaanzia wapi. Kishindo cha mlango ndicho kilichonigutusha pale sebuleni. Chiku aliingia akiwa anatabasamu. Karibu, alisema akionyesha kuwa hakuwa peke yake. Asante. Sauti zikasikika nje ya mlango ule, ziliposikika zikiwa zinakuja ndani. Niliinuka kumpokea Chiku mfuko ambao alikuwa ameingia nao na tukaelekea ndani. Chiku akiwa amenitangulia. Aliupokea tena ule mfuko alipokaribia chumba fulani hivi na kuingia ndani. Alipokuwa amefikia mlango akanigeukia, kwani nilikuwa najiandaa kurudi nilipokuwa nimetoka. Nisubiri hapo hapo nakuja, alisema na kuingia ndani akiufunga mlango nyuma yake. Alionekanika kuwa asingekawia humo. Hazikupita hata dakika mbili akawa amerudi. Twende tukaandae meza, tuna wageni. Bila shaka mimi sikuwa mgeni tena, bali mwenyeji sasa. Dakika 10 baadaye kila kitu kilikuwa mezani. Twende kwanza tukatambulishane, alisema Chiku akiongoza kwenda sebleni, na hata bila kusubiri kauli yangu nilimfuata hadi sebleni. Hapo walikuwepo vijana wawili, mmoja ni yule ambaye walikuwa wameondoka naye wote na wa pili sikuwahi kabisa kumuona. Nilianza kumsalimia yule mgeni kabisa machoni pangu, nikamalizia na yule mwenzake ambaye tayari nishamuona. Huyu nayemuona hapa anaitwa Abdi, alianza Chiku akinitazama. Nikampa tena Abdi mkono. Nafurahi kukufahamu, nilisema huku nikiwa nampa Abdi mkono, na huyu anaitwa Lucas, aliendelea. Chiku akanigeukia tena, moyo ulinipiga kwa kishindo. Kumbe huyu ndiye Lucas. Akili ilianza kutangatanga kwa maswali. Nikamwongelesha Lucas kwa kusita sita tu, nashukuru kukufahamu, nilisema nikiwa nampa mkono kiuvivu sana. Ule mtazamo wake na yale macho yake ya huba vilinifanya nizidi kunyong'onyea sana. Twendeni tukale kwanza jamani, njaa zinauma sana, alisema Chiku akiwa anajishika tumbo kuashiria kwamba njaa aliyokuwa nayo. Lucas alikuwa ni wa kwanza kuinuka na tayari mimi nilikuwa nishageuka kumfuata Chiku. Tulipofika sisi tulibaki wima, tukawakaribisha kwanza Abdi na Lucas kwenye viti viwili kati ya vile vinne ambavyo vilikuwa vimeipamba na kuzunguka meza. Walipokwisha kukaa na sisi tukawa tumechukua nafasi zetu na kukaa. Walianza wao kupakua chakula kisha sisi sasa wote tukawa tunakula. Muda wote wa chakula nilikuwa niko kimya kabisa, tena nikiwa nimejinamia tu. Lucas naye aliongea mara chache sana. Msemaji mkuu alikuwa ni Abdi, akiwa anaongea zaidi na Chiku, bila shaka wakiwa wametambua hali ambayo ilikuwa imetukumba mimi na Lucas. Yeye hakuwa akinitazama usoni moja kwa moja, hali kadhalika mimi. Tulipomaliza kula, Abdi na mwenzake wakarudi sebuleni, sisi tukaondoa vyombo. Nikamshauri Chiku akawahudumie ili mimi nioshe hivyo vyombo, maana Abdi alidai kwamba wapate chupa moja moja kabla ya kuondoka. Lolita, wewe ni mgeni wangu, siwezi kabisa kukuachia vyombo vyote mwenyewe. Hapana, alisisitiza Chiku. Wale watajihudumia wenyewe tu. Hapa wao sio wageni hapa. Wakati akiwa anasema hayo, ikasikika sauti tofauti na zile mbili kule sebuleni. Sio Kilonzo huyo? Aliuliza Chiku huku akiwa anasikiliza. Sauti hiyo ikasikika ikiwa inakuja huko tuliko, na hata kicheko kilipompasuka tayari alikuwa ameshavuka mlango wa kuingilia sebuleni. Macho ya Chiku akawa ameelekeza huko sasa. Alipojitokeza yule kijana akatabasamu kabla ya kusema, afadhali Kilonzo umerudi. Nilikuwa nawaza mtu wa kumwachia nyumba kesho. Nisingekosa kuja dada, ila nilichelewa gari ya kwanza na hata hii hapa ya pili pia imetupa shida kidogo njiani, alijieleza Kilonzo kabla ya kusalimiana na Chiku kisha kututambulisha. Sasa chakula kipo huko jikoni na vyombo hatujaosha bado, lakini pia jitahidi sana upate japo muda wa kupumzika maana umechoka na safari. Vyombo waweza kabisa kuviosha hata kesho asubuhi, alimaliza Chiku kwa kunionyesha ishara kwa kunimejia jicho kama anayenieleza hivi, usisumbuke, mwenye kazi yake karudi. Kilonzo alikuwa na mfuko mdogo mkononi. Alipokwisha kupokea taarifa hizo, Kilonzo aliifuata ile korido moja kwa moja kisha akakatisha kulia akawa haonekani tena. Huyu ndiye ambaye anayeshughulika na bustani zote za hapo nje, kufua na kunyosha pasi, na pia masuala ya usafi wa nje na ndani, pia na mapishi, ila tukiwepo waga tunamsaidia, alielezea Chiku. Lakini pia tunao walinzi wawili, mmoja wa usiku na mwingine wa mchana. Hawa pia waga wanasaidia baadhi ya kazi kabla hawajaondoka au kuingia kazini. Na ndipo nilipokuwa nimekumbuka yule baba tuliyekuwa tumempita kule kwenye kibanda kule getini na aliyekuwa amevaa. Alionekanika ni mkakamavu, bila shaka alikuwa amepitia mgambo. Mambo hayo yalipita akilini mwangu. Nilitingisha kichwa Chiku alipomaliza maelekezo yake kuonyesha kwamba nilikuwa nimemuelewa. Twende sebuleni, alisema akiwa anaanza kuondoka sasa. Nilimfuata nikiwa na nia moja tu, kuwa sintakaa sana. Sikuwa na uimara kukabiliana na yale macho ya Lucas. Mbaya zaidi ni ile hali ambayo ilikuwa ikinikumba kila nilipokuwa nikikutanisha naye macho. Ana nini hasa hata nijisikie hali hii?
Ina maana kwamba huku ndiko kupenda kwenyewe ninako kusikia? Maswali hayo yalinipita haraka sana kichwani mwangu wakati tulikuwa tunaelekea sebuleni. Huko tuliwakuta tayari wakiwa na vinywaji. Wewe unakunywa nini? Aliuliza Abdi akimweleza Chiku kwa masihara. Konyagi mwitu. Na Chiku alijibu kimasihara pia na kuwafanya wote waangue kicheko isipokuwa mimi. Abdi alikuwa na soda aina ya Fanta mkononi ambayo aliifungua na kunipa. Asante, nilijibu kwa mkato, akili yangu ikiniambia kwamba watu wote hawa walifahamu mengi sana kuhusu mimi. Abdi alijuaje kuwa mimi ni mpenzi wa Fanta? Hilo ni swali ambalo liliendelea kutawala tu kichwa changu. Abdi na Chiku wanaonekanika kuwa marafiki. Hata hivyo, sikuweza kukisia undani wao. Baada ya hapo alichukua bia aina ya ndovu na kumfungulia Chiku huku tabasamu pana likiwa liko mdomoni mwake. Maongezi hapa na pale yakaendelea huku kila mmoja akiwa anashusha kinywaji chake taratibu kabisa. Kwenye video waliweka filamu moja ambayo sikuwahi kuiona, na kwa uoga na wasiwasi niliokuwa nao sikuweza kabisa kuifuatilia kwa umakini sana. Maongezi yakaonekana kuelemea upande mmoja zaidi. Sikuelewa kama Lucas alikuwa ni mkimya kwa tabia au ni ukimya wa leo tu kutokana na kuwepo kwangu. Hilo lilikuwa ni fumbo kwangu na lilikosa majibu kwa wakati huu. Maana hata pale alipokuwa amelazimika kuongea, alikuwa makini sana katika kuchagua maneno ya kuongea. Nilipoona nakaribia kumaliza soda yangu, niliomba kwenda kupumzika, nikakubaliwa, kisha nikaaga na kuondoka. Lucas akanisindikiza kwa macho. Nilimuona kupitia kingo tu za macho yangu. Nilipofika chumbani nikamalizia ile soda na kujilaza kitandani. Mwili ulikuwa ni mchovu, lakini sikupata hata lepe la usingizi. Mawazo yote yalikuwa kwa Lucas. Kijana yule hakuwa na urefu wa kuchosha, rangi ya maji ya kunde na mtaratibu wa tabia. Yale macho yake sasa, ndiyo yalikuwa yananiacha hoi kabisa. Kila nilipokuwa nakutana na macho yangu, mwili ulinisisimka. Sikupata kujisikia hali hii tangu nizaliwe. Nilikuwa nayasikia tu kwa wenzangu. Tena nilikuwa nashangaa sana kusikia eti mtu anashindwa kula au kulala kwa sababu ya mwanaume. Kwangu ilikuwa ni mshangao na kuwaona wajinga sana. Kila nilipokuwa na hoji na kuwadharau wote ambao waliokuwa wakinieleza mambo kama hayo, waliishia kuniambia kuwa eti mimi bado mtoto. Tena hajawahi kupenda huyu, alisema Hamisa siku moja nilipokuta akiongelea mambo haya. Na ole wako ukapende usikopendwa, utatamani ardhi ipasuke uingie humo mzima mzima wewe, alidakia Sophie. Thubutu, nilijibu kwa kejeli na kuondoka nikiwacha akiwa anacheka nyuma yangu. Na ndio maana tunakwambia wewe bado mtoto wewe. Nilisikia sauti ya Sophie baada ya kutoka kwenye kile kicheko. Sasa si ndo naanza kuelewa sasa. Kumbe kupenda kuna kuwaga hivi. Nikajikuta nikiongea peke yangu. Na kweli ukimpenda asiyekupenda utachanganyikiwa. Niliunga mkono maneno ya Ashura niliyoweza kuyasikia kwa mbali sana siku hiyo. Wakati ule niliona kama vile hawakujua wale yatendayo wale wayasemayo. Mwisho wa siku nikawa tu na wadharau. Wakati mwingine hata wakianza maongezi hayo niliondoka, maana niliona kabisa kwamba walikuwa wananipotezea muda. Hata nilipokuwa nasikia kuwa wapo ambao walikuwa wamechanganyikiwa kabisa kwa sababu ya mapenzi, nilicheka sana na kuwadharau. Sasa yamenikuta Milolita. Tena ndio kwanza kabisa nimemaliza tu kidato cha kwanza. Jamani, niliwaza nikisikia hofu sasa. Yale mashavu yake yaliyokuwa yamebonyea na kufanya dimples kila alipokuwa anacheka hakuniacha. Nikaendelea kumtafakari. Pia chini ya kidevu palikuwa pamebonyea kidogo hivi. Alipocheka haiba yake ikakamilisha na ule mwanya katika meno yake ya juu, katika kile kichwa chake cha wastani chenye macho mazuri, pua na masikio yaliyoshabihi umbo lake ambalo limejengeka vema kabisa. Kila nguo ilikuwa inampendeza Lucas. Pamoja na kwamba nilikuwa nimemuona kwa muda mfupi, tayari alishabadilisha mara mbili, maana nguo alizokuwa amevaa alipokuwa ameondoka na Chiku sio zile alizorudi nazo. Kitu kilichonikera zaidi ni kwamba nilijua kwamba tayari Lucas ananipenda na mimi ninampenda, japo sikuwahi kuelezwa kupenda kuna kuwaje. Kilichonichanganya zaidi ni ule ukweli kwamba mimi bado ni mwanafunzi na bado malengo yangu kwenye elimu hayajatimia. Hofu ikanijaa, nikajikuta nikiwa niko njia panda. Mwenzangu anaonekana tayari ameshamaliza na yuko kazini. Sasa mimi maskini ya Mungu nisiye kabisa na mbele wala nyuma, nitakuwa mgeni wa nani?
Nilipofika hapo akili yangu ikarudi kule kijijini. Tayari fedha na vitu alivyokuwa ametoa Lucas nikavikumbuka, lakini kama anataka kuyaharibu maisha yangu kisha niache itakuwaje? Nikaendelea kutafakari nikiwa niko peke yangu. Lakini Lucas hajakueleza mila yake bado. Wazo likanijia kama vile sauti ya kuonya. Kila nilipokuwa najitahidi kuacha kumwaza ni kama vile ndio nilikuwa nachochea zaidi. Lucas asingempita msichana yoyote ule asimgeukie mara mbili mbili. Wazo hilo lilipokuwa linanijia likanifanya niinuke na kujiangalia katika kioo. Ni wakati huu lile wazo la vipodozi liliponijia. Hata hivyo sauti moyoni ikanishauri kuwa sikuwa na sababu ya haraka. Tena mimi bado mdogo. Tena ninasoma na malengo yangu hayajatimia bado. Nikajikuta nanong'ona mwenyewe moyoni. Mawazo hayo yakaendelea kupita kwenye akili yangu hadi usingizi uliponichukua. Ilikuwa ni muda gani siwezi kukumbuka msikilizaji, maana tayari ulikuwa umeshakuwa ni usiku, wala hata sikusikia muda ambao akina Lucas waliondoka au walilala hapa hapa, bado sijajua. Nilijikuta nikiwa najihoji tu pale pale nilipokuwa nimeshtuka usingizini. Ni ule mwanga ndio ambao ulioniamsha na kujua kumbe kumekucha. Pamoja na mapambazuko hayo kulikuwa kupo kimya kabisa. Sikujua ni yale mazingira hayakuwa na pilika pilika tu za kuamsha watu mapema au ni ule tu ukubwa wa eneo lile ambao ulikuwa umemeza sauti zisikike. Niliendelea kutafakari hili na lile hadi kulipopambazuka kabisa. Nikajiinua pale kitandani na kuelekea maliwatoni. Huko nilimaliza shughuli zangu zote za usafi. Baada hapo nikarudi chumbani kuvaa. Chiku alinigongea mnamo mida ya saa 1 hivi. Tukasalimiana baada ya kumfungulia mlango. Yeye alikuwa amevaa nguo za michezo. Naona ulikuwa kwenye mazoezi, nilisema huku nikiwa namkagua. Mara moja moja sio mbaya, alijibu akicheka. Nilifikiri kwamba nakuja kukuamsha, kumbe hata na kuoga tayari. Ngoja basi mimi nikajimwagie sasa ili tukapate kifungua kinywa, alisema huku akiwa anaanza kuondoka. Ghafla akasimama. Jioni tuna mtoko hivyo jiandae. Ujue utavaa nini? Kama haujui nitakuja kukuchagulia, alisema huku akiwa anacheka na kuondoka bila hata kunipa fursa ya kujibu chochote. Nilitabasamu na kisha kutulia. Jioni ya siku hiyo tulikuwa tuko matembezini katika fuko ya bahari ya Hindi, katika eneo ambalo ni alimaarufu kama Coco Beach. Tulikuwa tukinywa na kutafuna zile nyama za kuku na biskuti ambazo alikuwa amekuja nazo Chiku. Tulichagua sehemu tukatandika mkeka, ikawa kazi ni moja tu, kula na kunywa. Huku wenzangu wakiwa wanazungumzia mambo mbalimbali. Mimi tu ndo nilikuwa nimekaa kimya muda mwingi, na hata nilipoulizwa jambo ningejibu tu kwa mkato. Baada ya muda Chiku na Abdi wakachepuka, wakajifanya kama vile na wako na maongezi yao ya faragha. Loli, aliita Lucas kwa sauti yake ile ile tulivu na ya huba. Nilipoinua macho yangu kumtazama sikuweza kabisa kustahimili. Yalipogongana na yale ya Lucas niliepuka haraka sana. Hata sikuwa nakumbuka tena kama nilikuwa nimeitika mpaka aliporudia tena kuita. Abe, niliitikia bila hata kumtizama. Tayari aliufikia mkono wangu akashika vidole vyangu. Sikuthubutu hata kumtazama usoni, bali nilitazama tu mikono yake, kile ambacho alikuwa anakifanya. Hali hiyo ilinitisha, nikajikuta nikiwa naogopa sana. Hali iliyonifanya niangaze macho kule alipokuwa ameelekea kina Chiku, lakini sikuwaona. Moyo ukanipaa, nilishtuka alipokuwa amenishika kidevu na kuinua uso wangu. Nilifumba macho alipokuwa anachungulia kwenye macho yangu. Pole sana na thamani sana endapo kama nitakuwa nimekukosea, alisema alipogundua kwamba nilikuwa nikitetemeka. Jasho sasa lilikuwa likinitiririka licha ya ule upepo mwanana kabisa wa bahari pale ufukweni. Lucas alishika mkono kwa nguvu na kuniinua juu. Twende tukawatafuta kina Chiku, alisema akiwa ananiinua, nami nikainuka bila kusema chochote. Tulitembea tukiwa tupo kimya kabisa, bila shaka Lucas akiwa ametishika sana na ile hali niliyokuwa nayo. Akina Chiku walikuwa wako chini ya kivuli cha mti wakiwa wanakunywa bia zao. Walitazamana walipotuona na macho yao yakawa yamejaa maswali. Sikujua mapema sababu ya mtazamo ule mpaka Chiku aliposhindwa kustahimili. Kuna nini wenzetu? Mbona jasho linakutoka hivyo? Aliuliza Chiku kwa mshangao sana. Tena anatetemeka huyo, aliongea Abdi wakiwa wanatazama wote sasa. Lucas alikuwa kajinamia tu, sikujua kile alichokuwa nakiwaza, ila hakujibu chochote kile. Karibu soda shemeji, alisema Abdi katika hali ya kuniondolea ule mfadhaiko. Asante, Nilijitumua kujibu kwa ujasiri kidogo. Nashukuru Abdi aligundua hali yangu na ndipo aliposhauri kwamba tuelekee Birikana tukacheze mziki. Hilo lilinifariji kidogo maana maswali yalikoma. Wote wakakubali, tukaingia kwenye gari na kuondoka pale taratibu kabisa. Safari hii dereva alikuwa ni Abdi. Wakati tukiwa tunakuja huku dereva alikuwa ni Lucas. Pale mbele nilikaa mimi na Abdi na nyuma walikaa Chiku na Lucas. Kuna haja ya kukufundisha kuendesha gari sasa. Alivunja kile kimya Abdi huku akiwa ananitupia macho. Kwa nini unasema hivyo? Niliuliza katika hali ya utulivu kabisa. Kile kiwewe kilikuwa kimeyeyuka kabisa. Jambo hilo bila shaka lilimfurahisha sana Abdi. Hilo nililisoma katika macho yake. Tena kweli, maadamu huyu hanywi pombe anatufaa sana. Siku tukinywa pombe nyingi yeye ndo anaendesha. Lucas aliunga mkono kikimtoka kicheko hafifu. Mimi nilishia kutabasamu tu, kama vile ilikuwa kwenye akili yangu. Maana mimi nilikuwa nawaza hilo hilo. Kwani wakati mwingine waga naacha tu kunywa kwa kujua kama mimi ni dereva siku hiyo, alifafanua Abdi. Bilikanazi nilipaona kuwa ni mahali pa ajabu, kwani palipendeza sana. Sina uhakika kama palipendeza kwa siku hiyo tu au huwaga hivyo siku zote. Nilibaki kushangaa kwa kila nilichokuwa nakiona. Sikuwahi kabisa kufika mahali kama hapa. Tulipokwisha kupata sehemu ya kukaa, Abdi aliagiza vinywaji na baada ya kupata vinywaji kidogo Lucas akaniinua ili kucheza. Nikakubali kucheza wimbo mmoja tu, ila nilijitahidi sana kucheza hadi mwisho. Nilihisi Lucas alikuwa amepata shida kuliko mimi, kwani mziki wa kwanza kucheza ulikuwa ni aina ya blues. Lucas alinikumbatia kisawasawa. Matokeo yake athari zikamkumba mwenyewe. Alipumua kwa nguvu, nikahisi kabisa kuwa hata mapigo yake ya moyo yamebadilika, akawa kama ambaye alikuwa akipumua kwa shida sasa. Nikahofu asije akaniangukia bure, lakini sikuthubutu kusema chochote. Tukawa sasa tunacheza kusindikiza tu huo mziki uishe ili tukapumzike. Wakati Lucas akiwa ameathirika zaidi na hisia za mapenzi, mimi niliathiriwa zaidi na hofu. Mziki ulipoisha tu nilishukuru, na hata hivyo Lucas alifanikiwa kunirudisha kwenye kiti kukaa, yeye akaondoka kwenda uani. Alikawia kidogo kurudi, na hata aliporudi akachukuana na Abdi wakatoka nje. Tukabaki na Chiku tukaongea hili na lile, ili mradi kwamba kupisha wakati, kwani hatukuwa na ajenda maalum. Tulipoona wamechelewa kurudi, tukaamua kucheza wenyewe. Wakati mziki ukiwa umepamba moto, ndipo wanaume hao waliporejea pamoja na kuzama katika mziki. Macho yetu yalikuwa hapo kwenye meza tuliyokuwa tumekaa. Tuwe macho pale mezani mwenzangu, maana hawakawi kabisa kuwawekea wenzao madawa kulevya hawa. Unapoteza fahamu na ukomba kila kitu. Nakumbuka hilo onyo kutoka kwa Chiku tulipokuwa tumeinuka na kuanza kucheza. Lucas na Abdi walienda moja kwa moja kukaa kuendelea na vinywaji vyao. Sasa tukawa tuko huru na kulinda meza, maana sasa tulikuwa tunacheza kwa amani zaidi. Wenzetu wao walikuwa wakinywa huku wanabadilishana mawazo. Mziki ulipoisha tukarudi kukaa. Kumbe shemeji unajua kucheza kiasi hicho, alisema Abdi huku akiwa anainuka kutukaribisha. Nilimtazama Lucas kwa aibu zangu nikiyaondoa macho yangu haraka pale macho yetu yalipokutana. Baada ya kucheza kwa kitambo huku tukiwa tunakula na kunywa, kila mmoja alionekanika kuchoka. Ilikuwa imepita saa 4:30 usiku tuliposhauriana kurudi nyumbani. Hakuna aliyehitaji tena chakula, maana tulivyokuwa tumekula huko havikuwa vimepungua. Niliposhuka kwenye gari nilimtaka radhi mwenyeji wangu, nikanyosha moja kwa moja chumbani kupumzika kwa ajili ya ule uchovu niliokuwa nao. Baada ya kujimwagia maji nikajitupa kitandani na usingizi ukanichukua nikalala fofofo. Yamkini yawezekana kwamba niliweza kulala vizuri kwa sababu ya ile amani tu ya kwamba kulikuwa kuna ulinzi, lakini pia kwa kuto kupata vema usingizi usiku uliokuwa umetangulia. Ni ajabu pia sikuweza kumwaza yeyote ule tena kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka. Sikujua ni nani alilala pale na yupi aliondoka, ila jambo moja ambalo nilikuwa na wakanalo, hata kama wangelikuwa 10 kwa ukubwa wa hii nyumba wasingekosa sehemu ya kulala. Mlango wa chumba changu niliufunga vizuri kabla ya kujitupa kitandani. Nilipokuja kuamka tayari kulipambazuka, ulikuwa ni muda wangu wa kujisomea. Nilishajenga mazoea ya kusoma muda huu au mapema zaidi, na kile ambacho ningesoma muda huu hakikutoka akilini. Hiyo ndio bahati ambayo nilikuwa nayo. Hivyo niliingia bafuni nikajimwagia maji kwanza ili nisisinzie, na baada ya hapo ratiba ikaanza. Mazingira yalikuwa ni mazuri sana kwa kusoma, sio kama yale ya kijijini. Hapa ushindwe wewe mwenyewe tu.
Bahati pia siku hii hatukutoka. Muda mwingi nilikuwa chumbani nikiwa najisomea au kuangalia TV. Kama nikiona kuna kipindi kizuri na kinachonifaa majira ya jioni tulikuwa tuko kule sebuleni na Chiku. Ila alionekana kuwa yuko mbali sana kimawazo. Sikujua jambo gani ambalo lilikuwa linamsumbua. Mwanzo nilijitia kudharau, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda niliamua nimuulize kile kilichokuwa kinamsumbua. Dada Chiku, niliita taratibu kabisa huku nikiwa namtazama usoni. Abe, aliitikia kama vile aliyekuwa amezinduka usingizini. Unaumwa? Nilihoji. Hapana mdogo wangu. Jana nilikunywa sana pombe. Japo huwaga na kunywa, lakini sijawahi kabisa kunywa kama hizi za jana. Alijaribu kuficha ule ukweli wake asijue kuwa nilikuwa namfahamu vizuri sana, japo kwa upande mwingine kuna maeneo mengi sana bado nilikuwa na maswali. Niliangua kicheko cha ghafla tu. Chiku akanitazama kwa mshangao. Ni ile ongea yake na kwa kujua kwamba alikuwa ananidanganya ndiko kuliko nifanya nicheke. Mbona unafurahi mwenzangu? Ilikuwa ni zamu yake kuniuliza. Hapana, nakumbuka tu vituko vya jana. Hata mimi pia nikaamua kumdanganya. Kikapita kimya kifupi, ghafla Chiku akauliza, unamwonaje Lucas Lole? Aliuliza bila kunitazama. Alijitia kushangaa yale maji ambayo yalikuwa yanapishana kwenye ile bwawa la kuogelea. Maji yalikuwa yanatiririka kwa kupishana tu kwa namna ya kupendeza mno. Nilikuwa na mtazamo usoni, lakini akili yangu tayari ilikuwa iko mbali sana. Sikuweza kumjibu haraka. Hali ya Lucas ya jana kwa muda wote tuliokuwa tumekaa pamoja ilijirudia akilini mwangu. Ukimya wangu ulimfanya Chiku ageuke kivivu sana kunitazama. Nikamtazama pima usoni. Likamtoka tabasamu hafifu. Una maana gani dada? Nikarudisha swali badala ya kujibu. Swali juu ya swali. Haya bwana. Alijibu kama vile kukubali kwamba yaishe, kikiwa kinamtoka kicheko cha umbea. Hujahisi chochote kile kwa Lucas mdogo wangu? Aliuliza kwa sauti ya chini kama aliyekuwa amenisuta hivi. Siwezi kusema chochote kwa sababu Lucas mwenyewe nimemfahamu juzi tu. Nilitulia nikiwaza kidogo huku nikiwa natizama yale maji, lakini mawazo yangu hayakuwa ndani ya maji hayo. Kwani dada wewe umemwonaje? Kwa sababu wewe ndiye ambaye unayemuelewa. Nilikwepa swali na kumgeuzia kibao. Hivi umewahi kuwa na rafiki wa kiume katika maisha yako? Nilikuwa ni swali juu ya swali. Hapana dada. Nilisema kweli na kwa dhati ya moyo wangu nikiwa nimemkazia macho. Chiku alitingisha kichwa bila shaka kuunga mkono maelezo yangu. Basi mdogo wangu Lucas anakupenda. Nimemfahamu Lucas kwa miaka zaidi ya 3 sasa, lakini sikupata kumuona akihangaika na wasichana. Hata Abdi ameshangaa sana. Niliyasikiliza maelezo ya Chiku kwa makini sana. Nilijisikia kama mtu mwenye faraja, lakini niliogopa sana. Masuala ya masomo na mapenzi wapi na wapi. Nilijikuta nikijiuliza katika akili yangu. Wakati na tafakari hayo, Chiku alikuwa ametulia kidogo. Hivi nimewahi kutambulisha kama Abdi ni nani kwangu? Aliuliza Chiku ghafla, swali ambalo nimekuwa nikijiuliza bila hata kupata majibu. Hata nilipokuwa nimetaka kumuuliza nikaona kuwa ilikuwa ni mapema. Hapana, nilijibu kwa sauti ya chini. Yule ni mchumba wangu. Tunatarajia kuoana mara nimalizapo shule. Alifafanua Chiku. Hutasubiri matokeo yako ya mtihani? Nikamuuliza kwa mshangao. Nitasubiri, ni baada ya hapo ndipo tutakapokuwa tumeweza kupanga namna ya utaratibu utakavyokuwa. Nilitingisha kichwa kukubaliana naye tu, huku yale maneno aliyokuwa ameniambia kuhusu Lucas yakiendelea kujirudia tu kwenye ubongo wangu. Wewe una maoni gani mdogo wangu? Aliuliza ghafla katika ule ukimya kwa swali la mtego sana. Mimi dada, ningefurahi sana kukuona kwamba ukimaliza masomo yako hadi chuo kikuu na kupata shahada yako. Nikamalizia nikimgeukia Chiku ambaye alikuwa ameanza kuangua kicheko hata kabla sijamaliza sentensi yangu. Mbona nicheka dada? Niliuliza katika hali ya kustaajabu. Mimi yangu niachie mwenyewe. Nilikuwa nakuuliza unaonaje mapenzi ya Lucas kwako? Alisema kwa mkazo. Safari hii alionekanika kama ambaye alikuwa anaonya kwamba sina mzaha. Lakini pia niligundua kwamba nilielewa swali vibaya. Kwani kule tulikokuwa kumbe mwenzangu alikwisha hama huko kitambo sana. Mimi mpaka nimalize masomo dada. Nilisema kwa kubabaika kidogo, maana natambua kwamba tayari nimependa hilo, sitaki hata nijidanganye. Maana tayari nilikuwa nimesha nasa tayari. Wala Lucas hajasema kwamba ana mpango wa kuoa wewe kesho. Kila jambo ni mipango tu mdogo wangu. Lucas ni msomi na anataka awe na mwanamke msomi kama yeye. Hivyo swala la masomo yako wewe ondoa hofu kabisa, lazima umalize elimu yako.
Alisema bila kuonyesha hata chembe ya mzaha ndani ya kauli zake. Nilitikisa kichwa taratibu huku nikiwa natizama chini kwa aibu na uoga. Kesho tunaanza rasmi mazoezi ya asubuhi, kutakuwa na mazoezi ya viungo na jioni kutakuwa na mazoezi ya kuendesha gari. Mazoezi yataanza alfajiri sana, wakati barabara zinakuwa ziko hazina msongamano, na jioni pia magari yatakuwa yamepungua, maana watu wengi watakuwa wamesharudi kutoka makazini. Unasemaje hapo? Alisema akiwa ananitizama kwa macho ya kusihi. Je, sawa tu dada. Nikifahamu tu kuendesha gari nitafurahi sana dada yangu kipenzi. Nilisema kama vile siamini yale ambayo nilikuwa nikielezwa. Baada ya maongezi marefu na mipango kede kede, tuliamua kurudi ndani. Akili yangu sasa ilikuwa inatangatanga tu katika yale maswali yasiyokuwa na majibu. Ni Lucas ambaye atakuwa amemtuma Chiku au ni yeye mwenyewe kaamua kunishauri? Na hapa anapoishi ni kwa mjomba wake, kwake au kwa wazazi wake? Pia aina ya maisha anayoishi Chiku akiwa mwanafunzi ni utata mtupu yani. Inawezekana hayo ndio ambayo alikuwa anafanya walimu wangu wanionye kweli. Nilijikuta nikiwa nanong'ona tu Chiku alipokuwa ameniacha kidogo kaenda kujisaidia. Usije ukawa mwanzo wangu tu wa kuharibikiwa hapa. Nitamhuzunisha sana mama yangu na familia nzima. Walinituma kama amiri jeshi vitani. Nikianza haya nitafika kweli? Maswali ni mengi, lakini majibu nilikuwa nayo mwenyewe ya kuamua kusuka au kunyoa. Tulimalizia siku hiyo kwa kutazama mikanda miwili ya filamu ambayo ilikuwa imeungana na chakula cha jioni kabla ya kuagana, kisha tukaenda kupumzika. Siku iliyofuata nilichoka kama mfu. Mazoezi yalikuwa ni makali sana, na hata jioni akina Lucas walipokuwa wamekuja sikujisikia kabisa kutoka chumbani kwangu, maana ndio kwanza nilikuwa natoka bafuni baada ya yale mazoezi ya jioni. Walinibembeleza sana twende tukatembee, lakini nilishindwa kabisa siku hiyo. Wakaamua kuniacha kwa siku hiyo, wakaondoka na Chiku. Sikuwa na shaka ya kubaki peke yangu, maana Kilonzo alikuwepo na yule mlinzi pale getini alizidi kunihakikishia usalama wangu. Kubaki kulinisaidia pia kupata muda wa kujisomea. Chiku aliporudi saa 3 usiku akaniongezea mazoezi ya viungo ya saa nzima kabla ya kuoga, kisha tukaenda kupata chakula cha usiku, japo tulikula tukiwa tumechelewa sana. Chiku alikuwa amebeba bahasha ya wastani ambayo humo alikuwa ametoa pakti moja hivi ndogo tulipomaliza kula. Hiyo pakti ilikuwa ya dawa. Akanipa vidonge vyake, vilikuwa na mistari minne hivi, mitatu ya njano na mmoja wa rangi ya udongo hivi ambao ulikuwa umekolea. Hapa utameza kimoja kila jioni baada ya chakula ukifuatia mwelekeo wa hiyo mishale. Aligeuza upande wa pili akanionyesha hiyo mishale na kunielekeza kwamba ile mishale inavyokwenda. Haikuwa ngumu kuelewa. Akachomoa humo ndani ya bahasha pakti nyingine yenye vidonge rangi ya kijivu na kunitazama usoni. Na hivi utameza kimoja kila asubuhi baada ya chai, alisema, nami nikatikisa kichwa kuonesha kwamba nimemuelewa. Ni vya ugonjwa gani dada? Nilimuuliza, maana sikuwa nimelalamika kuwa nilikuwa na ugonjwa. Chiku akikuwa upande wangu tukawa tunatazamana sasa. Ni vya kuongeza nguvu na kupunguza maumivu. Simuona kabisa jinsi ulivyokuwa hoi leo. Ukitumia hivyo hautasikia maumivu wala hautachoka kama ulivyochoka leo. Aliongea nikiwa namtizama Pima usoni, macho yake yalivyokuwa yanaongea zaidi ya kile alichokuwa nakisema. Ni kama aliyekuwa ananificha jambo ambalo sikuweza kabisa kulitambua mara moja. Hata hivyo, kuna jambo moja ambalo nilikuwa naweka nalo. Ni vile vidonge vya mistari minne vyenye mishale nimepata kuviona kabla ya leo. Sikumbuki tu kwamba niliviona wapi. Nikajiuliza nikiwa najaribu kukumbuka. Ndiyo, niliviona chumbani kwa mama alipokuwa ametoka Tanga kipindi fulani alipokwenda kumuona baba. Mama hakuwa ameeleza kazi ya vidonge vile. Mimi na utoto wangu nilipomuuliza kama alikuwa anaumwa kwa kuhifadhi dawa zile, alikubali tu kwamba alikuwa anaumwa. Sikuwa na shaka ya aina yoyote ile hata niendelee kumdodosa. Hata hivyo, mara baada ya kumuuliza mama kuhusu dawa zile, alizifunika upesi sana na ikawa ndio mwisho wangu kuziona. Sasa tena hivi hapa. Au labda mama alipokwenda Tanga aliugua akaishiwa nguvu na ndio maana akapewa dawa kama hizi. Nikaendelea kujiuliza tu wakati nikiwa nabandua kidonge kimoja tayari kukimeza. Nikamwonyesha Chiku kabla ya kukimeza. Aliponithibitishia kuwa niko sahihi, nikakimeza. Baada ya hapo nikaagana kila mmoja akaelekea chumbani kwake kupumzika. Asubuhi na mapema tayari Chiku alikuwa ameshaniamsha na utaratibu ukaendelea kama siku iliyotangulia. Leo jioni akina Abdi wanakuja kutuchukua tukatembee.
Je, unasemaje leo? Chiku aliuliza ghafla wakati tulipokuwa tunakunywa juisi baada ya chakula cha mchana. Kwa hakika hata mimi sikuhisi kuwa nimechoka kama jana. Na hii juisi ni kama vile ilikuwa imeniongeza tu changamfu fulani. Leo sijachoka kama jana dada, nilisema nikinyoosha viungo kumthibitishia kwamba nilikuwa niko fiti. Afadhali, maana jana Lucas alikuwa ni kama mgonjwa vile, alisema Chiku akionekana kufurahi sana. Lucas tena? Niliwaza mara tu Chiku alipokuwa ametaja jina la Lucas, maana nilikuwa najaribu kumsahau na tangu nianze mazoezi ni kama nilikuwa naelekea kufanikiwa, maana likitajwa tu jina lake kumbukumbu zake tangu tuonane hujirudia kwenye ubongo wangu kwa haraka sana. Nikaishia kutabasamu tu bila kusema chochote kile. Tulikuwa na muda mfupi wa kuweza kupumzika kabla ya kwenda mazoezini. Tuliporudi kila mmoja alikuwa ameelekea chumbani kwake kuoga na kubadili nguo. Leo nilijua kwamba chumba cha Chiku kilitazamana na kile cha kwangu. Nilipokuwa ninamfikiria Lucas, safari hii sikujisikia uoga sana. Vaa ile nguo nzuri nzuri usije kabisa ukamwaibisha mpenzi wako, alisema Chiku wakati akiwa anafungua mlango wa chumba chake. Na mimi nikaingia chumbani kwangu nikacheka kwa maneno aliyokuwa ameniambia Chiku. Nikavua nguo zangu, nikajifunga kitenge, nikalitupia taulo langu begani na kuelekea maliwatoni. Baada ya kujipaka mafuta nikachagua suti moja ya drafti nikavaa. Miguuni nikavaa viatu vyeusi ambavyo havikuwa virefu wala vifupi sana, na pia viliendana na nguo ambayo nilikuwa nimechagua, maana ilikuwa na mistari meupe na meusi. Viatu navyo vilikuwa ni vyeusi vikiwa na utepe mweupe. Mwenyewe nilijiona kupendeza hata kabla sijavaa. Nywele nikazichana na kuzibana kwa nyuma. Wakati nikiwa namaliza kuvaa, Chiku aligonga na kuingia, naye pia alikuwa amevaa suti ya blue bahari yenye ulembo mweupe kwenye kola na mifukoni. Ilikuwa imemkaa sawa sawa. Chini aliweka viatu vyeupe vilivyokuwa vimempendeza mno. Mdogo wangu, alisema Chiku akiwa anajishika mdomo kwa mshangao. Niliweza kumuona vizuri kupitia kioo ambacho nilikuwa nimesimama mbele yake na kuupa mlango mgongo. Niligeuka nikitabasamu, tukawa tunatazamana sasa. Hakika umependeza leo, Lucas atapandwa na wazimu. Kwani mimi ni wa kwanza kupendeza jamani dada? Mbona hata wewe pia umependeza mno? Nilimuuliza nikiwa namkagua mwili mzima. Mimi naona huna palipo na kasoro, nilimhakikishia, na mimi nikiwa nimeridhika kabisa na alivyokuwa anaonekana. Mimi nywele ndo naona kabisa kwamba hujazipatia, alisema akiwa ananisogelea pale mbele ya kioo. Alipomaliza kunitengeneza akashauri nibebe mfuko mweusi ambao Lucas alikuwa amenitumia, kwani ungeendana vyema kabisa na mavazi ambayo nilikuwa nimeyavaa. Nilipomaliza kujiandaa na kulizika kuwa tulikuwa tumependeza, tukaelekea sebuleni. Tulipofika sebuleni, Chiku alichukua vinywaji akafungua, tukaanza kunywa taratibu huku tukiwa tunaendelea kuwasubiri wenzetu. Dakika 10 baadaye kengele ya geti ikalia kuashiria kwamba kuna mtu au watu getini. Chiku aliinuka haraka haraka na kuelekea dirisha kwenye ukuta unapoingilia getini na kubonyeza vitufe fulani hivi. Picha yote ya nje ikawa ipo pale kwenye screen. Pale nje lilisimama gari aina ya Muso. Aina hii ya magari yalikuwa yakimilikiwa na watu wachache sana nchini kwa wakati huo. Ndani yake walikuwemo akina Lucas. Chiku aliporidhika akabonyeza kitufe kingine na kule getini nje likaanza kufunguka taratibu sana. Lilipokwisha kuwa wazi, wakaingia watu ndani ya geti kwa mwendo taratibu kabisa huku wakicheka. Hatukuweza kuyajua yale yaliyokuwa yamewafanya wacheke, labda kwa kutambua kuwa tulikuwa tunawatizama au pia yawezekana walikuwa na maongezi yao tu yaliyofanya wacheke. Walipokwisha ingia, Chiku akabonyeza kitufe kingine na geti likajifunga. Chiku akazima skrini na kisha akaelekea chumbani kwake haraka haraka. Wakati mlango unapogongwa, Chiku naye alikuwa anarudi akiwa amefuatana na Kilonzo. Karibu pita, mlango uko wazi, nilisema sauti ya kugongwa mlango iliposikika. Mlango ulifunguliwa taratibu na Abdi akachungulia ndani. Alipotuona akajisogeza ndani huku akiwa anatutazama kwa zamu. Lucas alipojitoma ndani yalikuwa ni maajabu mengine. Suti aliyoivaa ilikuwa ni sawa kabisa na ya kwangu. Nywele alizikata kwa namna ya kupendeza mno. Viatu hata sijui niseme nini jamani, maana sikuwahi kabisa kuviona popote pale, na vilingalishwa vikakubali. Viling'aa kama kioo. Kwa ujumla walipendeza, maana hata Abdi pia alikuwa amevaa suti iliyofanana na Chiku kasoro mshono tu.
Wakati Chiku akiwa katika suti ya kike, Abdi alikuwa katika suti ya kiume. Naona kwamba hakuna cha kungoja tena. Chiku alikatisha ile hali ya kushangaa shangaa tu ambayo ilikuwa imetukumba ghafla. Kilonzo ndiye ambaye alikuwa amepumba zaidi. Sawa, sisi tuko tayari, nyie tu, alijibu Abdi akiwa anatutazama kwa zamu. Sisi pia tuko tayari, au sio Roli? Anaona niko tayari, nilisema kwa aibu kidogo. Lucas bado alikuwa ananitazama kwa kuibia, hata tuliposalimiana hakunitazama moja kwa moja usoni. Twendeni, alisema Chiku akianza kutoka. Kilonzo, Chiku aliita ghafla alipokuwa amefika mlangoni kama aliyekumbuka kitu. Na kuachia nyumba, tutarudi baadaye kidogo, aliagiza Chiku na kutufanya tusimame ghafla. Baada ya maagizo hayo tukatoka. Wakati tulikuwa tunaendea ile gari, Chiku na Abdi walishikana mikono. Tulipolifikia gari, Abdi akampa Chiku ufunguo na Chiku akawa ndo dereva wetu wa usiku huo. Wakiwa wamekaa kule mbele na Abdi, si tukawa tuko nyuma na Lucas. Kwa mara ya kwanza nikajisikia vizuri kukaa karibu na Lucas.